Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo. Leo Mungu amenipa neema ya kujifunza na tujifunze pia jambo hili. Kuna topic ya leo inasema, kama haujaokoka na kama umegoma kumpokea Yesu Kristo, haya mambo 8 yatakupiga. Haya mambo 8 yatakupata bila kujua. Leo kuna watu ambao hawana muda na Yesu Kristo na hawataki kuokoka. Ni kweli wako duniani na wanazidi kuishi maisha ambayo hayampendezi Mungu na hawajui siku wala saa itakapotokea. Leo kuna watu wameondoka duniani wakiwa watoto, wengine wameondoka wakiwa watu wazima, wengine wakiondoka wakiwa vijana, wengine watu wazima, wengine watu wa makamo. Sasa kumbe safari ya kuondoka duniani hatujui siku wala saa wala majira. Lakini leo bado umekomaa kwenye maisha ya kutegemea waganga, umekomaa kwenye maisha ambayo haujampokea Yesu Kristo na hauko tayari kubadilika na kumwamini Yesu Kristo. Kumbuka pia unaweza kuwa unajifanya ni Mkristo, lakini haufati kanuni za Yesu Kristo na haujampokea na hauongozwi na Roho Mtakatifu. Sasa kama haujachukua hiyo hatua, haya mambo yatakukuta. Lakini kabla ya hayo, tunataka tuangalie hili neno kutoka kwa Yohana 3:16. Maandiko anasema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Lakini ukisoma Yohana 1:16, maandiko yameweka wazi kabisa, yamesema katika utimilifu wake Yesu Kristo ndipo tunaweza kupata neema juu ya neema. Neema inaweza kukupelekea msamaha wa dhambi. Neema inaweza kukupa upendeleo ambao hukustahili. Neema itakuhesabia haki hata katikati ya dhambi. Neema itakubadilisha uanze kuwa mwana wa Mungu na mrithi wa ufalme wa mbinguni. Neema itakupa kibali ambacho hukustahili. Wale wote ambao tulikuwa waasi, tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa hatufai, hatuna Mungu duniani. Ina maana katika Kristo tunakuwa viumbe vipya kama neno linavyosema Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17. Ina maana katika Kristo wote ndipo tunapokuwa viumbe vipya. Lakini tusome Warumi 1:16 na 17 inasemaje? Maandiko yanasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kumbuka, imani kuja kwa kusikia neno la Kristo. Lakini pia imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, Waebrania 11 mstari wa kwanza. Kwa hiyo kama haujaokoka na hautaki kumpokea Kristo, kumbuka haya yatakukuta na yatazidi kukaa kwenye maisha yako. Cha kwanza, dhambi na uasi. Maandiko yanasema asiye na roho wa Kristo huyo hamjui Mungu wala si wa Mungu. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza 3:8. Lakini asiyetenda dhambi, ina maana huyo ndiye mwana wa Mungu. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza 5 mstari wa 18. Lakini cha pili, utakosa rehema na msamaha wa dhambi. Ili tuweze kusamehewa na Baba, ni lazima kwanza tumpokee Kristo, tumwamini, maana yeye ndo alilipa gharama. Alikubali kufa kwa ajili ya dhambi zetu, alikubali kuteseka kwa ajili ya dhambi zetu. Ukisoma kile kitabu cha Isaya sura ya 9, lakini pia utaweza kugundua kitu cha tofauti. Kwa hiyo Yesu Kristo, kifo chake msalabani kilikuja kutulipia gharama. Yesu Kristo kifo chake msalabani kimekuja kutupa neema ya kuwa wana wa Mungu. Kabla ya Yesu Kristo, kila mwanadamu duniani alikuwa ametenda dhambi, kwa sababu sote ni chanzo cha uzao wa Ibrahimu, ni chanzo cha uzao wa ni chanzo cha uzao wa Nuhu, ni chanzo cha uzao wa Adam. Maana kile kizazi cha Adam mpaka kufika kwenye Nuhu chote kiliangamizwa na maji. Baada ya hapo, kupitia watoto watatu wa Nuhu, yani Jafeti na Jafeti na wenzake, ndo waliweza kutoa kizazi aidha cha uasi cha Kanaani au kile kisichoasi cha wana wa Israeli. Kwa hiyo basi, tukiangalia wote tumetoka kwenye kizazi ambacho wengi tumetenda dhambi. Kwa ujio wa Yesu Kristo umekuja kutuondoa kwenye sheria kwanza ya Agano Jipya, amini Agano la Kale, la hukumu ya dhambi na kuwapiga watu mawe, ili tuweze kutembea katika usafi, utakatifu. Na mtu yeyote asiyemkiri Kristo, ina maana huyo hana Mungu na huyo ataenda jehanamu ya moto, bila kujali una dini gani, bila kujali wewe una cheo gani, bila kujali wewe ni jinsia gani. Kwa hiyo Kristo pekee ndo njia, kweli na uzima. Lakini kitu cha tatu, wachawi na maadui hautowashinda kiroho, zaidi utashirikiana nao kama hujamwamini Kristo. Ndio maana wengi ambao hawajamwamini Kristo wanategemea majini, wanaenda kwa waganga, wanatoa kafara, wanafanya vitu ambavyo ni vituko. Lakini yule anayemtegemea Kristo, ina maana damu yake ya thamani ni zaidi ya damu ya Habili, zaidi ya damu ya mafahali, zaidi ya damu ya kondoo, zaidi ya damu ya kuku na ng'ombe unaowapeleka kwa waganga. Kwa hiyo utaweza kushinda. Lakini nne ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sahau, kama hauongozwi na Roho Mtakatifu ni hatari kwenye maisha yako, na huwezi ukaongozwa na Roho Mtakatifu hujampokea Kristo. Kumpokea Kristo ni kulipokea neno lake, kuliamini na kufanya kila anachotaka, kubatizwa, kuliamini na kutembea naye na kukubali Roho Mtakatifu abadilishe maisha yako. Lakini kitu cha tano ni utakosa njia, kweli na uzima. Kusoma kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa 6, maandiko yameweka wazi kabisa kwamba Yesu Kristo pekee ndo njia, kweli na uzima. Hakuna mtu yeyote, wewe sahau kabisa kuiona mbingu kama haujui Yesu Kristo, hujampokea na haujamwamini. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Safari ya mwisho ya kwenda mbinguni iko hivi: Yesu Kristo yeye ndo njia, kweli na uzima. Yeye ni gari, yeye ndo barabara. Lakini pia Roho Mtakatifu atakuwa ni tiketi utakayohitaji unapopanda gari. Malaika watakuwa ni makonda ambao wanaweza kukushusha au kukupandisha na kukagua tiketi yako. Ndio maana parapanda itakapolia, malaika watapita. Wale wenye tiketi, wenye muhuri, wenye alama ya Roho Mtakatifu ndo watakaochukuliwa ili wajiunge na Yesu Kristo kwenye uzima, kwenye paradiso, kwenye sehemu ya raha ya mangojeo. Na hichi kimewekwa wazi kabisa, na ni kitu ambacho kipo, kitatokea na kipo kinaendelea. Kuna mtu leo ameondoka duniani. Ukiondoka nje ya Kristo hauna Mungu, umeenda kuzimu. Lakini ukiwa umeondoka katika Kristo unaenda paradiso, sehemu ya mangojeo, sehemu ya raha, ambapo unasubiri siku ya mwisho ili mje sasa kubadilishwa na kuishwa na kuanza kuishi kwenye Yerusalemu mpya. Lakini mwisho kabisa, namba 6, imeni, ndoto mbaya na majinamizi yataanza kukuandama. Ndio maana unakuta unaota ndoto unazini, unaota ndoto unashambuliwa na mizimu, unaota ndoto majinamizi, unaota ndoto unalishwa mavyakula ya kila aina. Sasa wengi tunaonekana kama tumeokoka lakini hatujaokoka. Wengi tunaonekana ni Wakristo lakini sio Wakristo. Wengi tunaonekana kama ni watu wa Mungu lakini si watu wa Mungu. Wengi wanahisi kuwa mtu wa Mungu na kuwa mtu wa Kristo kwamba ni ile kasi yako ya kwenda kanisani, ni kasi yako ya kuomba, ni kasi yako ya kusoma neno. Kuwa Kristo, yani kuwa kama Kristo na kutembea na Kristo ni kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu na kukubali neno likubadilishe. Lile neno linachosema unakifanya, neno linachokukataza unakikataa. Hapo ndipo unaanza kuona mabadiliko, na hapo ndipo tabia ya Kristo inaanza kuja kwenye mwili wako, na hapo ndipo utatembea kwa ushindi na kwa mamlaka ya jina lake au ya neno lake, ukiongozwa na Roho Mtakatifu, yani Roho wake. Lakini pia hapo ndipo utaongozwa na nafsi ya Baba. Baba mwenyewe atakuongoza kwa ufahamu mpya ambao unaongozwa na roho saba za Mungu au taa saba za moto zinazokaa kwenye kiti cha enzi au mbele ya kiti cha enzi. Soma kitabu cha Isaya 11:2, lakini pia soma kile kitabu cha Ufunuo 10 sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11, utagundua hichi ninachojaribu kukufundisha. Lakini saba, wewe si mwana wa Mungu na si mrithi wa ufalme wa mbinguni. Yeyote ambaye hamwamini Kristo, huyo hana Mungu, si mwana wa Mungu, wala hawezi akamwona Baba, wala hatoweza kufika mbinguni. Lakini nane na mwisho, jiandae kwenda jehanamu ya moto kama haujampokea Kristo, humwamini na haukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu na utembei katika njia za Mungu nzuri.
Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.